Bingwa dunia huyu anakwenda kusaka taji kwa mara nyingine. Emmanuel Wanyonyi anahitaji taji la dunia, tayari ameshinda taji ambalo ni la Olympic mita 800. Leo hii alasiri atakuwa anaiwindia Kenya nishani nyingine ya dhahabu. Halafu Faith Kipyegon na Beatrice Chebet wataingia tena katika uwanja wa Nationali kule jijini Tokyo, Japan, kusaka medali katika fainali ya mbio za mita 5000. Asalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana tuandamane hadi tamati. Ni Mikiki Mikiki Jumamosi nyingine maridadi kabisa. Kaa chini kwenye mkao, tuende sambamba tuone yepi ambayo tumekuandalia, na pia kesho kutoka jiji la Berlin nchini Ujerumani, NTV itakuwa inapeperusha moja kwa moja tena mubashara mashindano ya mwaka 2025 ya Berlin Marathon. Tayari Steve Ketere amesha kita hema kule akiandamana na Elijah Uko, kwa hiyo ni shughuli nzito, na pia tukiwa wai hapa ndani ya Mikiki Mikiki nitakuwa naweka hewani wakati wowote kutoka sasa. Ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani kwisha kuanza rasmi msimu wa mwaka 2025 na 26. Mara hii iko kwenye udhamini mkubwa kabisa wa kampuni ya kamari ya SportPesa, ndio maana inafahamika kama SportPesa League. Nataka kwa wepesi na kwa haraka zaidi ni kuoneshe ratiba ya mambo kadhaa ambayo yanafanyika katika nyuga mbalimbali hapa nyumbani na kule ugenini. Tuanze na hapa nyumbani, manake nyumbani ni muhimu sana. AFC Leopards chui hawa mabingwa mara 12 dhidi ya Sofapaka bingwa mara moja, alishinda taji mwaka 2009 akiwa chini ya mwalimu mkuu Robert Matano Simba, kwa sasa mwalimu mkuu wa KCB. Kwa hiyo Kariobangi Sharks mechi yao ilianza mida ya saa 7 nadhani iko ndani ya kipindi cha pili. Totarega amekwisha kwenda kuangalia mambo yanakwenda kwendaje ndani ya Kasarani Annex dhidi ya watu kutoka Pwani Bandari FC. Tuangalie mbele kuna kakaaje, kuna simamaje. Shabana FC watakuwa wanashuka ndani ya Estadio de Gusii dhidi ya APS Bomet. Wamepanda kushiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza msimu huu, APS Bomet. Halafu Gor Mahia hawa ndio mabingwa mara 21 watakuwa na kipiga pia dhidi ya Bidco United. Tuende katika himaya ya mataifa na ni kwamba Jumamosi hii Liverpool dhidi ya Everton ndani ya uwanja wa Anfield, Brighton dhidi ya Tottenham Hotspur kule ni American Express, alafu Burnley itakuwa na kipiga dhidi ya Nottingham Forest ndani ya Turf Moor. Tuangalie zaidi kuna simama simamaje, manake pia mambo ni makubwa kabisa Jumamosi hii West Ham dhidi ya Crystal Palace ndani ya Stadio de London, uwanja wa Olimpiki wa London. Wolverhampton watakuwa wanaikaribisha Leeds United ndani ya Molineux, mechi nyingine muhimu kabisa Jumamosi hii mida ya saa 11 jioni. Tuangalie zaidi kuna kwenda kwendaje, ni Jumamosi bado Manchester United dhidi ya Chelsea ni ngarambe ambayo inasubiriwa kwa hamu na hamomo katika uwanja Old Trafford. Amorim atakuwa anajaribu kuiokoa Manchester United kwa wakati mwingine, lakini tetesi tu ni kwamba Ole Gunnar Solskjaer anaandaliwa kuja tena ndani ya Stadio de Old Trafford kujaribu kufanya mambo makubwa. Fulham dhidi ya Brentford ni mida hiyo hiyo ya baadaye kule Craven Cottage. Ni ratiba ya siku ya Jumamosi. Tuangalie Jumapili mambo yanakwenda kwendaje. Bournemouth dhidi ya Newcastle United ndani ya Vitality. Sunderland watakuwa na kipiga dhidi ya Aston Villa kule Stadium of Light. Hawa Sunderland wananifurahisha zaidi, walishuka hadi daraja la tatu wakajipanga upya tena wakainuka wakaja ndani ya ligi kuu ya England. Ndio hiyo ratiba ya siku ya Jumapili. Tuangalie bado Jumapili, mwisho mwisho kuna kwenda kwendaje, inasubiriwa kwa hamu na hamomo Manchester City waliokuwa mabingwa dhidi ya Arsenal ndani ya uwanja wa Emirates. Sasa hapa ni Mikel Arteta dhidi ya mwalimu wake Pep Guardiola, ngarambe ya siku ya Jumapili. Naifuta naiweka pembeni kabisa kwa heshima kubwa ya kuangalia masuala muhimu kabisa. Sasa amekuwa akifanya mambo makubwa zaidi, huyu ni Jamil Zafa, amekuwa mwalimu wa Fatma Zarika, wakatengeza mawili matatu wakakwenda katika mashindano makubwa ya ulimwengu, akawa ameshinda mkanda mkubwa kabisa. Akaja akajiangalia, akaangalia fanyeje mambo yake tena, akasema wacha niandike kitabu. Akaandika kitabu maridadi kabisa ambacho kinahusu masuala ambayo ni mapana kabisa, lishe bora. Anaangalia pia akasema mazoezi pia apewe kipaumbele 100%. Nikasema leo ndani ya Mikiki Mikiki, Jamil ni wakati wake akuja tuambie mawili matatu, na awali ya yote ameshaweka mkao, amekaa chini kabisa. Jamil, mambo vipi?
Mungu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana.
Asante.
Jihisi nyumbani.
Asante sana.
Nataka tuingie moja kwa moja kwa mada ya siku ya leo, kwamba mwanzo kabisa Jamil ni nani?
Naam. Jamil, jina yangu ni Jamil Zafa. Mimi ni fitness trainer.
Alafu pia mimi ndio mwandishi wa Fitness Constitution na I'm a nutrition as well. Yeah, nadhani hivyo ndio naweza sema.
Ndio.
Ndio.
Nataka tuanze nyuma kabisa, mahali ulikoanzia kukulia upande wa masumbwi ndondi, na historia yako fupi ikoje katika upande wa ndondi?
Nilianza boxing nikiwa mchanga sana, kitambo nikiwa bado niko shule, na pia nilikuwa najitafuta, nilifanya kazi ya matatu Eastleigh kama makanga.
Aha.
So nilikuwa napigwa sana pale kwenye stage.
Ndio.
Sasa ikasema ni join boxing, nikajoin amateur boxing, alafu nikajitafuta tafuta, nikajipata professional. So professional nikacheza mpaka nimeenda kucheza nje, lakini sasa federation ndo tulipitana kidogo jo ile percentage. So walikuwa wanataka percentage kubwa, and that time I got an injury. So hakuna vile ningewapea. So wakakasirika, wakafuta fight zangu zote kwa BoxRec. That's why fight zangu haziko kwa BoxRec, but niko na videos nikipigana nje na nini, even them they know.
Ndio.
So hapo ndo nikaamua kuquit boxing na nikasema there is no need ya ni mvute mvute. So I became a coach because I still have that talent in me. Unajua kuna kitu bado nilikuwa nataka kurepresent na sikuwa nimekifanya. So baada ya hapo nikaamua ni bora niwe coach, alafu hii kitu nipatie watu nje watumie. So nimeweza kutransform hii kitu kwa watu kama Okwiri wakati alikuwa anacheza WBA, I mean ABU.
Ndio.
Unaona, I sponsored that belt na pia nilikuwa mwalimu wake, na kuna vijana wengine pia kama wanne hivi. Alafu na pia Fatuma Zarika alipopoteza WBC tukaenda tukachukua WBF, unfortunately hajaweza kuidefend. So hapo ndo sijui ni nini, kwa sababu promoters pia yeye anapitia hizo changamoto.
Ndio.
Yes, when you become a champion there's a lot of things. Unapata watu wanakuhug, wanakushika, then baadaye ndio hivyo wanakuachilia.
Wanakuachilia. Na sasa swala la kuja kuandika kitabu likaja kajaje ndani yako?
Swala la kuandika kitabu kwanza, I started as a logo. Jamil Zafa, it's a logo by its own. It's a fitness logo. Mimi ni mtu nimesomea fitness, napenda fitness. So nikaona I started as a logo 2017, eh? So it started as a logo. So hivyo polepole nikakuwa napatia watu brand yangu ya logo, wanavaa, wanakuja, wanatrain na mimi. So kuna watu wakakuwa na changamoto. Watu wanaenda nje, wanaambiwa there is pure pressure for fitness.
Ndio.
Kula mayai 20, hujaambiwa side effects zake ni nini, because anything you do excess it has a side effect.
Ehe. Ndio.
Hiyo ndo kitu watu hawaelewi. Kuna watu wanaambiwa usile wali, kula complex carbohydrate. Kuna watu they don't eat sweet potatoes, watakuwa bloated. So ufai kupatia watu that kind of pressure. Unajua there is a room for everybody, you see? And then not everybody wants to become a bodybuilder. Na hizi mayai pia ukikula in the long run, in your lifetime zitakuaffect.
Ndio.
Unaelewa sasa? So mimi nikaona nije na kitabu ya kuelimisha watu. Kuna watu wanafanya weight loss. What next after weight loss? And what is weight loss? You don't concentrate on the weight. Hivi ndio unajua weight ziko in different category. Nitakupa mfano. Your muscle is weight. Mfupa yako ni weight. Na kuna water weight na kuna hiyo mafuta. Hizo zote ni weight. So when you concentrate on the scale, unajipata wewe hakuna kitu unafanya. So unafaa kujua me I want to lose fat. Unaona which kind of fat you want to lose.
Ndio.
Umeelewa? Na hizi peer pressure za internet, kula mayai 100, sijui nini, funga na nini. There are so many. So nikaona nije na kitabu ya kuelimisha watu.
Ehe.
Na pia kuna wale wana michezo kama mafootballers wetu, uliona kenye kilitokea, kuna maboxers, kuna kenye kilitokea, and I have some peoples also walikuwa wanacheza rugby. Right now ukiwaangalia my friend, you know, so nikaona niandike kitabu kenye changamoto wanaspoti wanapitia in jumla, unaona what makes them go back, unaona, na ni nini wangefanya, na wale wanakuja nyuma yetu wanaweza fanya nini wasipitie hizo changamoto, unaona, na lishe bora pia ni muhimu, unaona. Na pia kuna wanaspoti wanapenda sana kubugia kinywaji.
Ndio.
Wakishapata pesa kidogo wapata wako huku nje sherehe, umeona.
Sherehe kidogo.
So hiyo pia iko kwenye kitabu. Wakati you are an athlete, vitu kama hizo zinaku affect vipi, unajua, na to maintain your lifestyle utafanya vipi tufikie hii standard ya huku nje.
Ndio.
Yes.
Na najaribu kuangalia, umegusia masuala mapana kabisa. Lishe, chakula mtu anafaa afanyeje, zoezi anafaa afanye nini. Umeniambia mfupa wangu pia ni uzani, Ngozi yangu pia inaweza kuwa inachangia gramu fulani ya uzani.
Yes. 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 Yes.
Na Hasa kikubwa nimekuona pia ukifanya mazoezi na watu wengi ambao pia ni watu wakubwa katika hii Kenya. Nimeona pia ulikuwa coach wake aliyekuwa governor 001.
Yes. Mheshimiwa sahi is a CS.
Ndio.
Yes. Joe, yes. Nimemtrain nimekuwa naye almost for 2 years and a half.
Ali Hassan Joho.
Yes. Nimemtrain for 2 years and a half. I've been his trainer.
Wengine pia?
Ni wengi. Nimetrain Mohamed Ali, nimetrain Abdisamad kidogo, nimetrain Dr. King'ori,
Yule alikuwa hapa hapa NTV.
nimekuwa na Mulamwah pia, mimi ndo nimemfundisha fitness. Nani mwingine, Timidat. Mohamed Ali ni mbunge sahi. Ni watu wengi sana.
Na hasa katika hiki kitabu, kuandika kitabu si rahisi, kina changamoto pia.
Yes. Yes, ina changamoto because unaona kitabu kama hiki, it's not a storybook. Eh?
Hebu kioneshe watu mwanzo wakione.
Ndio hii. It's not a storybook, hivi ndio maana nimeita fitness constitution.
Yaani kama katiba.
Ni katiba, si kama, ni katiba ya mazoezi.
Kaionyeshe vizuri pale angani.
Ni katiba ya mazoezi.
Ehe. Ndio.
So kuna watu wanaingia gym kwa sababu wameona watu wengine kwa internet, anasema mimi naenda gym. Unaanzia wapi? Iko hapa page yako, where to start and how to start. Na pia kuna watu wanaambiwa usile hii. I've given you a reason. Because you see, kuna kitu inaitwa white blood cells.
Ndio.
You need to feed it. And maybe kenye unakatazwa kula ndio inaifeed.
Aha.
You see? So you need to be also kujua mimi, how am I feeding my muscles? How am I feeding my white blood cells? And why am I fasting for this long period? Unaona? Kuna watu wanafanya kitu inaitwa intermediate fast. Mtu ana lose weight alafu anairudisha times 2. They don't know why. I've given them a reason here why that's happening.
Kwa hiyo wakisoma wanaelewa.
Yes. Imecover mpaka mama mwenye anazaa. Imecover that part. When you give birth, what are you supposed to consume? Because ile mambo ya kitambo ati umezaa unajazwa mauji, unajaza nini, alafu at the end of the day unakuwa na ile baby fat. Kutoka inakuwa shida. Umeelewa? Maziwa unakuanga nayo hata wakati uko na mimba.
Ndio.
Tayari una maziwa hujazaa.
Ndio.
Sasa wakati unaambiwa ati maziwa itapotea, sijui lazima ufanye hivi, pia lazima ujiangalie afya yako, sio ati unazaa alafu unakuja unakuwa sasa wewe ni mzee. Pale nyumbani hata mzee akikuangalia anaona, "Ah, huyu hapana, huyu huyu."
Na ilikuchukua muda gani kuandika?
It took me 1 year almost because ya changamoto. Kuna watu walikuwa wanaenda nje wanakuja na injuries. I'm a physio as well. So wakija na zile injuries wamekuwa ile pure pressure ya kutrain, because mtu anaingia kwa gym anaambia trainer, "Me, I just want to lose weight." Alafu unapata kuna mtu anakuambia, "Now you have to jump," na angalia uzani wako. Unajua when you jump a lot with this extra weight ama unakimbia, you're hurting your lower back, you're hurting your joint, una lose weight but una end up with another different pain.
Ndio.
You see? Because sasa wewe umekuja umempatia huyu trainer a short time, umemwambia mimi in 2 months nataka kutoshana hivi. Umeona sasa? So it took me like a year because hizo challenges. People come, now you need to repair them again, you need to start afresh. So yes.
Ni kazi kubwa.
Ni kazi, ni kazi, ni kazi. Because hata kuna time nilikuwa na train football team, umeona, ya watoto. So unapata hawa watoto because wanapenda mpira, so wanaamua hizi siku zingine wanaenda wanaanza kukimbia. And you know kids are very active.
Ndio.
So akikimbia hivyo, ikifika siku ya kucheza ball amechoka kabisa.
Anahema.
Anahema. You see? So everything you do excess pia ni shida.
Ina madhara.
Ina madhara yake. Yes.
Na naona ulifanya uzinduzi mmoja wa kukumbukwa hapa jijini Nairobi, na unapanga mwingine pia?
Yes, niko kupanga launching Mombasa. Itakuwa Chuda Water Sport na nataka kila mtu akuje. Nataka kupatia watu elimu ile, yani kitu unajionea kwa macho. Kwa mfano, mtu anakwambia ule sima, ama mtu anakwambia mimi sili sima lakini nakula kidogo kiasi hii. Nataka ukuje nikuoneshe hiyo kidogo kiasi hiyo, we unasema inachukua mahindi mangapi? Na hayo mahindi hayana fiber, so your digestion system is slow. Kama ndakupa mfano, kiazi kimoja tu, very fast. Kiazi kimoja kikichemshwa iko na 777 calories.
Hicho kiazi kimoja size ya tennis ball kikichemshwa, ukikiponda uweke kitu kama butter ama Blue Band, ina go double. Umeelewa?
Ndio.
Ukiikatakata iwe chips we fry, inakuwa triple, which ile kiazi kimoja ina take almost 3 hours to 4 hours kudigest. That's the boiled one. Ikiwa mashed ina take 8 hours kudigest in your system. Ikiwa fried ina take 13 to 12 hours in your system. Ikiwa ni kiazi kimoja tunazungumzia size ya tennis ball.
Kimoja. Ndio.
Umenielewa sasa?
Nakuelewa.
So digestion system for fried things take time. So nataka watu waje niwaoneshe hiyo sima na haina fiber because zile nutrients zote zimetolewa ndio iweze kuiva haraka. Umeelewa sasa? Hakuna mtu anataka kuambia hiyo. Umeona?
Ndio.
Iweze kuiva haraka. Hizi chips watu wanakula, mnazipenda sana, but madhara yake kama si sahihi, mwishoni watu sahii wana magonjwa za sukari, hawajui zinatoka wapi. Mtu anaacha sukari, the real sugar, unaona, anaenda kula vitu zingine, zina turn to body glucose, zinakuja zinakuwa sukari tu. Umeelewa sasa?
Ndio.
Kwa mfano hizo mayai watu wanakula, nikikwambia mtu yoyote anaweza ni challenge, take it to the bank. Mayai recommended is 6. Wakati unaambiwa ukule mayai 20 ama 30, kumbuka ziko na side effect. Sawa? In a long run.
Hiyo ni kwa muda gani kukula hiyo?
Kuna watu wanakula kwa siku hata. Takuwa mkubwa.
Ehe.
Yeah. Hiyo ni shida. Because hiyo mayai itatumika either to energy for your body ama at the long run hiyo excess protein ita reverse ikuwe fat. That's what people don't realize.
Tena wanze kung'ang'ana kuondoa mafuta.
Tena uanze kung'ang'ana kuondoa tena. You see?
Kinatoka shilingi ngapi?
Hii kitabu inatoka 2000
Dola ya Kenya hiyo.
ya Kenya, 2000. Ukienda kwa website, iko kwa website, kama unataka kukisomea pale, it will charge you like 1,000 bob kukisomea pale.
Ndio.
So iko na nini yake pia kusomea pale. Na kama uko nje hata ya nchi unaweza fikishiwa. Kuna kampuni inaitwa Nuria, wanakufikishia anywhere in the world you want. They deliver.
Najaribu kuangalia wakati janga la homa ya corona lilitesa sana na kuangamiza hata wengi wakafa, na mazoezi yalikuwa nasaidia sana 100%. Kipindi kile unakikumbukaje?
Nakikumbuka because I did in my page pia nilizungumzia na nikaambia watu wachukue zinc that time, niliwaexplainia sana. Nikamwambia watu zinc is very important na pia kukeep your system active. Umeona? So watu wengi wakakuwa wanatuma message, wanauliza ni nini unasema hii tu nini, unajua? Nikamwambia afya. Unajua fitness, what is fitness kwanza? Watu wanafaa kuelewa.
Ndio waelewe.
What is fitness? Unajua fitness si kwenda kuinua vyuma. Hata nyumbani kwako tu ama mahali padogo tu kama hapa pana hii mpira, you can do something. Unajua? You can do something. Watu hawaelewi how to keep your immune system active. You don't have to go to the gym, you don't have to go to the barabara. Watu siku hizi wanakimbia, tuko na
Wanakimbia sana wana asubuhi.
maathletes wengi sana sasa hivi.
Wengi ni vile hawaendi kutushindia medali bwana.
Siku hizi kila mtu akifikiria tu kukimbia, kukimbia.
Ndio.
Ukienda gym unaambiwa haya, ruka, ruka, lala, ruka, usikule hii, usikule hii. Unajua? No.
Ni mambo rahisi mnafanya kuwa magumu.
Exactly. Na sio lazima uende kwa gym. 30 minutes is enough for you to do something. I always say, in this book I've given you a workout you can do for 30 minutes and you'll be fine. Totally fine. If kama una muda wa gym,
Sasa kama mtu anataka pia angalie kama video pale YouTube nini nini, kuna mambo kama hayo unayapanga ama yapo tayari?
hayapo na panga after hii launch ya Mombasa, nataka juu watu wengi wameuliza, wamesema tupatie hizo video tukuwe tunafuatilia.
Ndio.
So Mungu akijalia, nataka kupanga hiyo video kwa sababu YouTube iko lakini haikuwa active.
Ndio.
So sasa ndo nimepata watu wawili watatu wa kunielekeza. Kwa hivyo tutaangalia Mungu akijalia inshallah.
Na hiki kinawafaa wanaspoti na wasio wanaspoti.
Hii kitabu ni watu wote, kuanzia watoto, kuanzia wanaspoti wote. Either you are a swimmer, unacheza mpira, unacheza basketball, kwa sababu nimezungumzia mpaka ligaments. A lot of people wanatia ligaments, then wanasema career imeisha.
So I've just advised them.
Ndio.
If you tear your ligaments, kama umeenda surgery, whether it's arthroscopic or ama ni open surgery, there's a way you can build that muscle and you take how long and which workout and you go back and you are good.
Hiyo nimekubali matokeo, nimetii. Kauli yako ya mwisho, Jamil.
Kauli yangu ya mwisho ni ya kwamba naomba watu kama uko Mombasa ama uko Nairobi, unaweza kuja kwa event, itakuwa October 18th. So unaweza pitia pale, unachukua tu kitabu and everything else will be free. Tuna yacht, it will be on a yacht. So ticket ni kitabu, utaingia tu kwa link, utapata tiketi yako, utakuja utapatiwa kitabu na elimu ingine zaidi, na pia kuna gifts tutapatiana. Nitakuwa nauliza swali kama sasa hii nimeuliza swali, what is fitness? Fitness ni nini? So people can tag me, DM me, tell me what is fitness. You'll get a ticket for yourself.
Ndio.
Yes.
Asante sana Jamil, na Mwenyezi Mungu akutangulie hiyo ndoto itimie kabisa 100%, au sio?
Nashukuru sana, amin.
Asante sana kwa wakati wako pia.
Asante sana.
Ndio ndo Mikiki Mikiki hiyo tumepepeta awamu ya kwanza, tuende mapumziko alafu turejee tuangalie Toto Arege yuko wapi. Ameingia katika Estadio de Moi Kasarani, yani Kasarani Annex, Ngarambe ya ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani. Lako ni utulio ulipo.
Makofi ya the world champion baby. Hii ni makofi ya Molfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Molfix, ultimate quality.
Chai mwanzo inatoka kwa kitu kama hiyo, na kama unataka kupanda miche ya chai Haka.
Hakaka. Wakati wa kuchuna unazingatia nini?
Unachuna mbili na sindano.
Mbili na sindano.
Mbili na sindano, alafu hii
Sindano ni tawi ambalo halijafunguka.
Haijafunguka.
What is the importance of soil testing in tea farming?
We are talking about to test about the acidity of the soil. Hii chai kumbuka, inaenda kusiagwa. This raw material is going to be processed na inatumiwa kwa chai. Tunaongelea ikue na low acidity.
On 26th October 2025, the city doesn't sleep. It runs. The Standard Chartered Nairobi Marathon is here. From the crack of dawn, the champions rise. Speed, stamina, sweat, and stories of glory. Who will conquer the streets? Who will cross the line first? Witness every stride, every moment, live. Don't miss the action. The Standard Chartered Nairobi Marathon, live on NTV from 6 a.m. on 26th October.
Wakati Section 2A iliondolewa, wale ambao walikuwa wanasiasa wakatuambia, sasa nyinyi mlikuwa, sasa nyinyi muondoke kando.
Kwa sababu hata sio kana kwamba tulienda kwa Oginga Odinga, tulikuwa tumesalia kama Ford, lakini timu ya Matiba ikatoka.
We are referred to as the Young Turks because we used to say Jaramogi was the oldest of the Young Turks.
Ile kuzambaratika ilitokana na wao kutuacha.
So for we young people, Jaramogi made more sense.
Kuna mengi na mengineyo yanayotokea mashinani.
Ndio tumeona maendeleo ya lami hapa Tharaka, hatujawahi ona lami tena.
Kwa community tumefurahia kwa sababu hata kazi yetu imekuwa rahisi.
Unakijua kinachoathiri maisha ya watu kwako?
Mambo ya kwenda kuweka ofisi chini ya hema ni aibu kubwa sana.
Mimi nauliza serikali, ni sisi wenyewe tujitokeze tujilinde ama?
NTV Mashinani.
Kila siku ya wiki saa 12:30.
Nikiripotia runinga ipendayo NTV Mashinani.
Mimi ni Toby Meso.
Winnie Chepkemoi.
Brian Nzioki.
Doreen Magak.
Hii ni yako.
Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ever-growing network na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya.
Sasa jana usiku ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, uwanja ambao uliandaa fainali ya dimba la CHAN makala ya 8, Morocco akishinda taji la tatu dhidi ya Wamalagasi wa Madagascar. Boniface Omondi alifunga magoli mawili na kuisaidia KCB kuifunga Tusker. Robert Matano Romazo tu ameanza kampeni yake ndani ya wanabenki akisaka taji la kwanza kabisa upande wa KCB. Ameshinda matatu akiwa na Tusker, sasa akamfunga tena yule Charles Okere magoli 2-0 ambaye ni mwalimu mkuu wa Tusker. Sasa leo mitarange kadhaa inapigwa ya ligi kuu ya Sport Pesa na Toto Arege tayari ameshakita hema katika uwanja wa Kasarani Annex. Toto Arege, uwanjani wako.
Na msimu wa mwaka 2025-26 ulianza rasmi hapo jana na kocha Robert Matano, kocha wa zamani wa Tusker FC, aliandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya mwajiri wake wa zamani. Hivi sasa yupo na KCB na ushindi huo unamaanisha kwamba wapo juu kilele kwenye jedwali. Na katika timu ambazo amefunza kocha Robert Matano, amechukua ubingwa wa ligi akiwa na Sofapaka mwaka 2009 alichukua ubingwa, akiwa na Tusker FC alichukua ubingwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba msimu huu anafukuzia taji la ligi kuu. Nyuma yangu ni wachezaji wa Bandari FC ambao wanaendelea kujinoa kwa ajili ya mechi yao ya kwanza ya ligi dhidi ya Kariobangi Sharks, na baadaye saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, FC Leopards wanashuka dimbani dhidi ya Sofapaka katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex hapa jijini Nairobi. Lakini leo tunaangazia Bandari FC ambao wanatoka ukanda wa Pwani. Natakuwa nazungumza na baadhi ya viongozi wa timu hii. Naomba mkaribie viongozi wa timu hii ya Bandari ambao wamejitokeza hii leo kuweza kuangalia vijana wao wanafanyaje. Naomba utaanza na jina lako na Bandari FC tutarajia nini msimu huu?
Shukran sana kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Tony Kibwana, afisa mkuu mtendaji ama CEO wa klabu ya Bandari Football Club. Na kwa msimu huu tumeweka malengo muhimu kabisa. Lengo kubwa kabisa ni kupigania ubingwa wa SportPesa League mwaka huu, na tuna imani tumetayarisha kikosi ambacho kiko tayari kupambana katika kuchukua ubingwa.
Msimu jana ni nini hakikuwaendea sawa?
Kulikuwa na mambo kidogo ambayo yalitutatiza, kulikuwa na injuries na mambo mengine ambayo pia tulienda tukaangalia kiufundi ambayo tumeyarekebisha, na pia kikosi tumekiongeza nguvu. So tuna imani tuko na kikosi ambacho kiko tayari. Na pia ukiangalia dhidi ya kutokea namba 8, Bandari ni timu ambayo pia ilikuwa na wachezaji wengi sana katika CHAN. Kuanzia wale magolikipa wote wawili, na ukiangalia pia kina Swale Pamba, kina Sakwa. So inamaanisha tu kuna mambo kidogo yalikuwa yanahitajika kurekebishwa na tunayo tumerekebisha.
Uwepo wa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho Bandari inakifanya tofauti na timu zingine. Mnafanya nini? Siri ni gani?
Siri ni naweza sema tactical discipline yetu iko juu. Wajua coach huwa anaangalia mambo mengi katika timu. Anaangalia wachezaji ambao ni rahisi kuwapatia ule instructions zake na ni rahisi kufuata. So naweza sema katika timu zote tactical discipline ya Bandari iko juu sana. Tunacheza na mfumo. Tukiweka mfumo, wachezaji ni rahisi kuelewa mfumo. Hiyo ndio siri kubwa. Naam.
Bandari FC ni timu ya pekee kutoka ukanda wa Pwani ambayo inashiriki katika ligi kuu. Mnafanya nini ili kuweza angalau kuweza kuhakikisha kwamba soka la Pwani linakuwa hapa nchini Kenya?
Kitu muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba tuna represent lile jimbo la Pwani sawa sawa, na pia hiyo kuvutia mashabiki na pia kupatia vijana nafasi, vijana kutoka kila sehemu. Lakini kitu muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo wa kuvutia na tunafanya mambo ambayo yanahakikisha kwamba pia yanavutia mashabiki kwenye uwanja, na hayo ndio mambo ambayo tumefanya. Naam.
Naam, shukrani sana. Naomba nizungumze na kiongozi mwingine ambaye pia alikuwa amekuwa kwa FKF kwa miaka mingi Na unapozungumzia soka ya kanda la Pwani, hawezi kukosa kutaja jina lako. Utaanza na jina lako na mbona Bandari na si timu zingine?
Kwa sasa mimi naitwa Salim Ali, mimi ni board member wa Bandari kwa sasa, na soka ya pwani imekuwa kiasi na Bandari imecheza part kubwa sana katika kukuza talanta eneo la pwani zima, kwa sababu shirika la KPA limejitolea linatoa ufadhili wa kutosha. Sisi tuna timu nne, moja ya wasichana, ya vijana wadogo, youth, wakubwa kidogo na timu kubwa. Hao wote courtesy of the support from KPA. Kwa hivyo ili timu kubwa kuweza kusaidia Kenya katika CHAN, ina maana kwamba ule ufadhili umetumika vizuri na ndio ukaweza kusaidia kutoa maplayer ambao wanaweza kusaidia katika nchi yetu.
Unaketi kwenye bodi ya Bandari na vile vigezo ambavyo viliwekwa na CAF hapo awali walisema kwamba timu yoyote ya ligi ya Kenya ambayo inataka kushiriki katika michuano ya CAF lazima iwe na timu ya mabinti. Bandari Queens iko wapi?
Bandari Queens iko na fixture imetoka juzi, iko pale. Hata game ya kwanza na tunaanza tarehe 20 kama sikosei. Kwa hivyo Bandari Queens iko na iko tena strong kushinda msimu uliopita. Yes.
Naam, asanteni sana. Ni viongozi wa timu ya Bandari FC wanasema kwamba huu msimu ni wao na wanachukua ubingwa wa ligi. Na hivi sasa naomba kuzungumza na mchezaji wa 12 uwanjani ambaye ni shabiki. Wamejitokeza hapa, wametoka all the way kutoka Mombasa, wamekuja jijini Nairobi kuweza kushabikia timu ya Bandari. Naomba niweze kuzungumza nao, nataka kujua ni nini hakikuwaendea sawa msimu jana na msimu huu timu yao ifanye nini tofauti ili iweze kuchukua ubingwa wa ligi. Naomba tukaribie. Kwanza naanza na huyu ambaye amevalia jezi ama t-shirt ya black. Naomba usogee karibu. Wewe ndo ni kama wewe ndo msemaji wa Bandari.
Mimi sio msemaji wa Bandari, mimi ni security wa Bandari.
Wewe ni security wa Bandari. Haya, leo Kariobangi Sharks Bandari anachukua mabao mangapi kutoka kwa Sharks?
Bandari tunawafunga Kariobangi Sharks mabao 2.
Nani anafunga leo?
Leo tunao mchezaji wetu wapya kama kuna kina Beja, Hamza,
Na ni nini ambacho unadhani Bandari inafaa kufanya msimu huu ili iweze kuchukua ubingwa wa ligi?
ni kwa sababu juzi walivyokwenda Yanga, wameonyesha mpira mkubwa mpaka kila mtu ameshangaa, na Bandari ni ile Bandari au ndio sisi wenyewe tukasema safari hii lazima tuchukue ushindi. Kila timu ikija lazima na sisi tuifunge. Maanake Yanga kucheza na Yanga kufunga moja si mchezo. Kama ingekuwa timu nyingine tungefungwa karibu hata 6 au 7. Lakini tumecheza mpira mkubwa. Na magolikipa wetu wazuri, kocha wetu wazuri.
Asante sana. Naomba kuzungumza na binti hapa. Utaanza na jina lako, alafu mbona umechagua kushabikia Bandari FC?
Kwa majina naitwa Yusra Omar. It's just for the love of football. Alafu ni ya nyumbani. Hii ni timu yetu ya nyumbani. So if not timu ya nyumbani, tu support kina nani tena? We are from Coast. Hiyo ndo timu yetu ambayo tunajivunia from Coast, Bandari FC. Naam.
Na shabiki mwingine hapa utatueleza, utaanza na jina lako, utueleze huwa mna mechi za mbali ambazo si za nyumbani, huwa mnafanyaje kusafiri? Mnajigharamikia ama klabu inagharamikia mahitaji yenu ya kusafiri?
Kwa majina naitwa Salim Salim, mimi ni shabiki wa Bandari. Game za away huwa sometimes kwa sana ni tunachanga wenyewe, kama either kwa mtu wa kiimla mtu atoe pesa yake ama wenye wako willing kusafiri wanachangiwa na among the fans.
Jina lako ni nani na unawaambia nini mashabiki wa Bandari?
Kwa majina najulikana kama JLK, shabiki ndakindaki wa Bandari. Kwanza kama mafans kutoka mbali Mombasa kuja hapa kushabikia timu yetu ni for the love of Bandari. Na msimu huu tumejipanga. Kwanza tushukuru the board and the technical bench for the new signings zimekuja. Na tunasema this time hatucheki, tumekuja hapa kuchukua kombe, si kusindikiza. Na kama tuseme tumekuja hapa Kasarani, tumekuja hapa kwa sherehe ya kukula papa. Sharks tumekuja kuwakula hapa. Tunasema sisi ni moja tu, kula wao. Mabao matatu na points ni tatu pia.
Haya, wanasema Bandari FC wanasema kula wao. Kwa hivyo watakuwa wanachukua alama tatu kutoka kwa timu ya Kariobangi Sharks. Asanteni sana na watakia kila la heri msimu huu. Na Makori, tukigeuza gia ni kuelekea nchini Ethiopia, mahali ambapo timu ya taifa ya Kenya ya mabinti ya Rising Starlets Wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 watakuwa wanamenyana hapo kesho dhidi ya Ethiopia katika mechi ya raundi ya pili ya mkondo, ni raundi ya pili ya kufuzu kombe la dunia la wachezaji chini ya miaka 20. Walitoka nchini siku ya Alhamisi na wakawasili nchini Ethiopia siku hiyo hiyo, na mapema hii leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Abebe Bikila mjini Addis Ababa nchini Ethiopia kwa ajili ya mechi hiyo. Amezungumza nahodha wa klabu hiyo na kocha Jacqueline Juma. Naomba tuwasikize.
Kulingana na zoezi tumepiga, najiaminia tunaweza pata hizo 3 points, na pia players wote kwa zoezi tuko na morale na wanajituma. Target yangu ni tubebe 3 points away na tubebe pia home, juu pia home najua tutakuwa na mashabiki watatupea hiyo support, so hatuwezi taka kuwaangusha. Na pia naweza taka kufika World Cup mara ya pili, juu nilifika ya kwanza na under 17, na pia hii siwezi legeza.
Mimi moods za nini ziko poa, za camp ziko poa. Mi na feel kila mtu ako ready, kila mtu amejipanga poa, hata coach wametupea kila kitu yenye tulikuwa tunataka, so sisi ni kudeliver tu tukienda away. Naomba tu support yenye ilikuwa ile ya CHAN, tulifurahia sana, mafans walijaa, tukirudi home vile kulikuwa tu kuna bamba, tunataka pia hiyo support itatu motivate sana kwa government, kwa FKF na hata media na mafans wote tunawakaribisha, tukikuja home kuja mtu support, tutashukuru.
Ethiopia is a good team in terms of possession. They are very well organized. So basically sisi ni kwanza to close down, tuwanyime spaces. So that's our approach. And again, tuko na aggressive players who can press. And again, of course, team ina keep possession sana sana tukiangalia their previous matches wanaacha spaces from behind. So those are the spaces we want to attack as quick as possible.
Naam, huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Kenya ya mabinti wasiozidi umri wa miaka 20, Jacqueline Juma, anasema kwamba wapo tayari kupambana na Ethiopia. Na hapo awali kumekuwa na maswali kwa nini hajaweza kuwajumuisha wachezaji wazuri kama kina Marion Serenge kwenye kikosi cha timu ya taifa. Amejitetea akisema kwamba wachezaji hao wamekuwa na jeraha, kwa hivyo hawakuweza kujumuishwa kwenye timu ambayo ilisafiri kuelekea Ethiopia. Makori, Leopards hapo baadaye wanashuka dimbani dhidi ya Sofapaka katika mechi ya kwanza msimu huu mwaka 2025-26. Lakini kutoka hapa tunaelekea katika uwanja wa Nyayo, mahali ambapo timu ya Police FC, mabingwa watetezi wa ligi kuu, watakuwa wanapambana dhidi ya Mogadishu katika mechi ya kufuzu kwa klabu bingwa barani Afrika. Kazi kwako.
Shughuli safi hiyo tena kuntu imepikwa na kupakuliwa moja kwa moja na Toto wa Rege ambaye ameipiga kistaarabu kabisa. Kila laheri Toto ukienda.